Dada Jenifa, karibu.
Asante.
Umetusikia wapi? Umetokea wapi na kwa nini uko hapa?
Mimi nimetokea Morogoro, wilaya ya Mvomero, Wadada Center.
Mhm. Mhm.
Kiufupi sikujua kwamba kama mnajulikana hivyo.
Mhm.
Mimi nilipigiwa simu na mdada mmoja, tulikuwa tunaelewana vizuri, akaniambia kuna rafiki yangu anafanya kazi ya nini ya kuwatafutia watu kazi za ndani.
Mhm.
Nikamwambia basi sawa, lakini akaniambia kuna utaratibu.
Mhm.
Alivyoniambia kuna utaratibu, nikamwambia nielekeze. Akasema ngoja basi niulize, nikishauliza zini nitakurudishia majibu.
Mhm.
Nikasubiria, akaja akanipigia. Alivyonipigia akaniambia inatakiwa uende na suruali nyeusi, uende na barua kutoka kwa mwenyekiti wako ya utambulisho, uende na passport size.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nikavikamilisha vile vitu, zeni ndo nikaja.
Mhm. Mhm.
Nilipofika nikapokelewa. Kwanza toka nimetoka kule Mvomero nikapiga simu kwamba mimi ni mdada, nimepewa namba zenu, nakuja.
Mhm. Mhm.
Nashukuru Mungu nilipokelewa vizuri, nikapata Mungu, kwa sababu sikutegemea kama ingekuwa vile nilivyofikiria, kwa sababu mama yangu alishakata tamaa, kwa sababu nilikaa kama wiki moja ndani ya kutafuta tafuta vitu.
Mhm.
Kafika stage mambo yakawa mengi, akasema nauli sijui ujilipie mwenyewe. Umeona, baba yake ananiambia sijui nauli, subiria subiria.
Mhm.
Kwa hiyo ndani ya kusubiria subiria mambo vikwazo vikawa vingi, mpaka mama akasema basi ufanyaje, upumzike, utafute sehemu nyingine.
Mhm.
Nikasema kama prosesi zote nishazifanya, kuna haja gani ya kurudi tena nyuma nimtafute mtu mwingine anitafutie kazi, ngoja niende.
Mhm. Mhm. Mhm.
Namshukuru Mungu nilipata nauli, nikafika Dar es Salaam.
Mhm.
Nilipofika Dar es Salaam nikapiga simu, nimefika sehemu fulani, akaniambia panda gari za sehemu fulani. Nikafika kweli, nikapokelewa vizuri, namshukuru Mungu niko.
Mhm.
Nilipofika nimepokelewa vizuri.
Mhm. Process umezikuta, umezionaje?
Process ziko nzuri, usalama upo, nashukuru Mungu kwa sababu wazazi in short walikuwa kama na wasiwasi, umefika salama, unapaonaje?
Mhm.
Nikaambia salama. Unaonaje hao watu?
Mhm.
Nikaambia wako salama kabisa, vizuri. Unakula? Nikamwambia yeye nakula. Basi unalala? Nikamwambia nalala vizuri.
Mhm.
Basi maisha yameendelea, na wazazi niliwatoa hofu basi
Wa- Mm. Kwenye swala la nini la usalama.
la usalama, kwa sababu wao walikuwa wanahofia kwenye swala la usalama.
Kwa hiyo usalama wako wewe. Oh.
Nimefika salama, yes. Unakula? Yaani kitu ambacho alikuwa ananiuliza ni kula, unakula, unalala? Nikamwambia nalala.
Mhm.
Na uzuri wake nikawakuta na wasichana wenzangu wapo, kuna wanaotoka na wanaoingia.
Mhm.
Akaniambia kwa hiyo utaratibu unaendeleaje? Nikamwambia utaratibu ndo kama hivyo. Kwa hiyo ukipatiwa kazi, ukipangiwa kazi unaondoka.
Mm. Mm.
Akaniambia basi sawa, utanipa kinachorejea.
Lakini kabla
Nikamwambia sawa.
okay. Lakini kabla hujapatiwa kazi, je, kuna process gani ambazo unaziona zinafanyika na ni kwa ajili gani hizo process zinafanyika?
Yaani prosesi zinazofanyika ni kwa usalama kwangu mimi na huyo bosi ambaye nafanyaje naenda kule, kwa sababu kwa usalama wake, kwa sababu ninavyokaa hapa sometimes najengewa confidence, unakutana na watu tofauti, unaweza ukasema labda ni mimi changamoto yangu mimi ni kubwa zaidi ya mtu mwingine.
Mhm. Kwa usalama wake pia. Mm.
Unakuta mwingine anakuhadithia changamoto yake mpaka wewe mwenyewe unastuka, unasema ah, kumbe ya kwangu mimi ni ndogo.
Mm.
Unajipa moyo, unasema nina nguvu ya kupambana, kumbe nina muda.
Mm. Mm.
Unakuta mimi sikutegemea kama ningewakuta na watu wazima.
Kwani kuna watu nusu?
Serious, mimi sikutegemea, yaani watu wenye watoto, yaani sikutegemea, nikajua labda tutakutana mabinti, lakini nimekutana na watu wazima na watoto, anakuhadisia changamoto zake, anasema kumbe mimi bado nina muda.
Ehe. Mm. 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 Mhm.
Umeona? Kwa hivyo
Yeah. Okay. Kwa hiyo mpaka hapo una amani.
nina amani, namshukuru Mungu.
Yeah. Na nimefurahi sana wewe umegusia ishu za usalama, usalama wako na wazazi wako walikuwa na mashaka, lakini umewatoa wasiwasi baada ya kufika eneo hili la kituo na umeona jinsi sisi tulivyojipanga.
Ni kweli.
Lakini kuna swala la usalama wa mtoto na familia unayokwenda kufanya kazi, na nafikiri ulikuwepo kwenye semina.
Ndiyo.
Umeona kwamba jinsi gani pia tunajaribu kuwaandaa kisaikolojia, Jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba pia sio tu usalama wako na kule unakoenda, lazima uhakikishe usalama wa mtoto na usalama wa familia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo hilo umelielewaje na umelichukuaje? Yaani umelichukua kwa uzito kiasi gani?
Yaani mimi nimelichukua kwa uzito kwa sababu mimi nimetoka katika familia yenye wazazi na mdogo wangu pia na wadogo zangu wawili. Kwa ile familia kuna kipindi mama yangu akapata mtoto wa mwisho ambaye kutoka mdogo wangu wa pili afu then akafuatia huyo mwingine. Kwa yule mama akawa anaenda kazini, mimi nabaki na mtoto namlea, namkea vizuri. Kwa hiyo nilikuwa namjali na ile sinaga eti kakosea nimempiga, sio kafanya hiki nimempiga kwa sababu nimeachiwa, hapana. Huwa nakaa na mtoto vizuri, namjali, namthamini, anajisikia vibaya, nitajua mimi nafanyaje ili akae sawa. Kwa mama aliniamini, aliniachia mdogo wangu, nikaa akienda kazini mimi namlea. Akirudi amemkuta mtoto wake msafi, amekula hivyo.
Kwa hiyo habari ya malezi ya mtoto, usalama wa mtoto, hayo wewe uko vizuri.
Mimi niko vizuri kwa kweli.
Okay. Sawa Jenifa, tunakukaribisha sana. Una malengo gani?
Malengo yangu mimi kwa sababu nilivyomaliza form 4 nilipata kazi saluni, nikafanya kazi pale. Bosi akaleta mistake, mimi kwa sababu sipendagi ile kukwazana kwazana na mtu, maneno anakuwa mengi, nikaamua kurudi zangu nyumbani.
Bosi akaleta nini?
Maneno yani ile unajua kumkatisha mtu tamaa, yani unamkatisha mtu tamaa, umeona? Unamkatisha mtu tamaa.
Kwa hiyo hicho ndio kikakutoa hapo kwenye hiyo ajira yako ya saluni.
Ehe, afu ukiangalia ehe, afu isitoshe yani unamwamini mtu kwa sababu yeye bosi alikuwa ananiambia maneno yake, anambia mimi nimepitia huko, nimepitia huko. Kwa hiyo mimi nikajua kama ni mtu ambaye anaweza kanisupport akaniinua kutoka sehemu ile niliyokuwa kwenda sehemu nyingine. Lakini bahati mbaya haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Ehe. Kwa hiyo nilivyotoka pale na malengo yangu, nilimwambia kwamba nahitaji nipate kiasi fulani ili nifungue biashara. Umeona, nijitegemee mwenyewe. Utafanya kazi za mtu mpaka lini? Kwa hiyo natakiwa ukiwa unafanya kazi, jaribu na kujiwekeza ili ile kazi unayoifanya iwe na kikomo. Uwe unafanya kazi ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi malengo yangu nikitoka hapa nataka niwe mtu wa tofauti, so hivi nilivyokuja, nataka niwe mtu wa design nyingine. Kwa hiyo nataka nikitoka hapa niwe nimefungua biashara yangu mwenyewe.
Ambayo hujajua ni ipi.
Biashara ninayo, yaani ipo kichwani.
Hii ndiyo ni ipi? Na unahitaji shilingi ngapi? Hivyo vitu lazima ujue. Usipojua biashara gani, hutajua unatafuta kiasi gani.
Ehe. Kwa sababu mpaka mimi nimekuja huku, wazazi wangu akaniambiaje? Mimi nikaambia mtaji wangu at least yani uwe kama na milioni 1.5 ya kufanyia kufungua duka tu la kawaida.
Ya kufanyia nini?
Yaani nataka tu duka tu la kawaida. Ehe.
Okay. Kwa unahitaji milioni 1.5.
Yaani mfano kama mazao mazao yale, kwa sababu nimepiga tekniki, nimepiga mahesabu huku, chakula mtu lazima ale. Yaani mtu hata akiona nguo moja lazima tumboni aingize nini kitu.
Chakula.
Umeona?
Biashara nzuri, biashara nzuri.
Kwa hiyo nimewaza hivyo biashara ya chakula chakula hivi, milioni 1.5 tu nikiipata.
Kwa hiyo unahitaji milioni 1.5. Sawa kabisa. Haya, sisi tunakutakia kila la heri. Hapa umefika, na sisi tunaamini kabisa kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanikiwa vile anavyotaka, alimradi tu awe na nidhamu kwenye maisha, bidii, kuto kuchagua kazi. Mpaka mmekuja hapa, maanake hicho kitu unakifahamu, ndio maana umekuja.
Kabisa.
Vinginevyo ungekuwa bado mtaani unarandaranda unatafuta kazi ya duka, wakati duka lenyewe ndio hivyo, unatakiwa wewe ukafungue duka.
Kabisa.
Umeona sasa? Kuna watu wanatafuta, mimi nataka kazi ya duka. Duka kafungue la kwako, tafuta kazi nyingine ikupe mtaji uanzishe nini duka lako.
Ni kweli. Duka lako.
Lakini tumekariri tu vitu vya kijingajinga, unatafuta kazi ya duka. Duka la nani? Labda unataka ukaibe. Na wengi wadokozi wanaokujaga hapa wanataka kazi za duka za uwakala, tukiwapa tu wanatia hasara, kesi inabaki hapo, wengine hadi wamefungwa. Haya, karibu sana Jenifa.
Asante.
Eh.